Edward Gamaya Hosea. Mwingine aliyekuwa anagombea ni Harold Sungusia na Jeremia Mtobesya. Matokeo: Jeremia Mtobesya amepata kura 145. Mgombea Harold Sungusia amepata kura, tafadhali subiri kidogo. Harold Sungusia amepata kura 380. Sasa tulieni basi tusikilize wa mwisho. Profesa Edward Gamaya Hosea amepata kura 621. Hebu naomba mtulie. Tunaomba
Ngoja wamalize kwanza alafu ndio endelee.
hatujatangaza mshindi. Naomba tumalize basi, ngoja tumalize kabisa alafu mshangilie vizuri. Tulieni kidogo nawaomba. Nimalize sentence yangu. Mshindi kwenye nafasi ya rais kipindi cha mwaka 22 mpaka 23 ni Dr. Hosea Gamaya. Pande hapo si unawatangazia taratibu za kuhapa na hizi
Unaambia watu mimi.
wewe. Sasa naomba tutulizane kidogo. Naomba mtulizane kidogo tumalize basi. Kuna mambo mengine ya kuwatangazia baada ya kujua washindi. Sasa kuna taratibu zinazofuata za kuwatangaza rasmi na kuwasimika rasmi. Tumsikilize katibu wa tume anasemaje.
Asante mwenyekiti. Utaratibu ni kwamba wale wote ambao wameshinda katika nafasi zote zilizotangazwa hapa wataapishwa siku ya kesho wakati wa AGM tarehe 28.
Habari za mchana. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na fadhila. Kwa kweli ndio inaitwa fadhila ya Mungu. Pale penye mlango umebana, Hosea ametoboa. Lakini singetoboa kama sio kura zenu. Mungu awabariki sana, kwa sababu mmeona maana constructive, we engage and construct. Investment for TLS must be now institutional. Tuache kutegemea wanachama kuwakamua hela zao. Sasa mimi na promise mambo matatu tu katika uongozi wangu na nikiwa pamoja na Governing Council. Jambo la kwanza, transparency. Haya mambo tunayoongea hapa tutakuwa very transparent na tutakuwa very strict kwenye hesabu zetu. La pili, accountability.
Wenzangu ambao mnafanya kazi kwenye kamati sasa mjue ni accountability. Kila kamati it must be accountable to its members. La mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho. Tuwe sasa kitu kimoja. Wazee rudini kwenye kundi. Wazee rudini kwenye, tuwasaidie vijana watoboe. Na la mwisho kabisa, tutumie mazingira mazuri yaliyepo sasa katika nchi yetu tuweze kuwekeza. Sio kuwekeza kwa TLS tu, lakini kuwekeza na sisi kama wanasheria. Tuache kulialia. Muda umefika sasa tutoboe. Nadhani mnanielewa. Sasa jioni nitawakaribisha kuserebuka. Mungu awabariki sana.